Somo letu la kwanza kabisa, unajua ni somo gani? Linaitwa harufu ya manukato. Harufu ya nini? Hilo ni somo linaitwa harufu ya manukato safi. Harufu ya manukato safi. Ni somo tu, harufu ya manukato safi. Bwana Yesu apewe sasa. Umehubiriwa, Roho Mtakatifu atembea na mimi, umehubiriwa, Yesu atakubariki, umeinua vichwa vya somo kumiliki baraka, lakini hili somo liko tofauti, linaitwa harufu ya manukato. Somo lenyewe title pale, harufu ya manukato. Manukato gani hayo? Ni manukato safi. Maana kuna manukato mengine sio safi. Amen. Lakini hayo yanayozungumzwa hapa ni manukato safi. Harufu ya manukato safi. Amen. Harufu ya manukato. Twende sambamba, nyinyi ni darasa la Mungu. Wanafunzi nyinyi sio washirika, msimkaniroga. Nasemaje? Harufu ya manukato safi. Twende tukayajue. Bwana Yesu apewe sasa.
Amina.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu. Jamani, hili ni Agano Jipya, sio la Kale. Kitabu cha Yohana Mtakatifu. Hapo ndio utalinganisha sasa uliokuwa ulikuwa nao zamani ni wenyewe au la. Amen. Au unao wa Yuda Iskarioti au unao wa Yesu, kwa sababu kulikuwa kuna wokovu wa Yesu na wa Yuda Iskarioti. Wa Yuda Iskarioti ulikuwa na ukengeufu ndani yake, ulikuwa na kuingiliwa na shetani ndani yake. Alichofundishwa na Yesu anakiacha, anaanza kusikia sauti ya mafundisho nani? Ya shetani. Amen. Anasikiliza sauti ya mashetani. Asante Mungu, asante, mmesema vizuri. Amen. Unasikiliza masauti ya mashetani, unajikuta badala ya kufuata Yesu anayokufundisha, unafuata sauti ya mashetani. Haleluya. Huo ni wokovu wa tofauti ambao hufai kuwa nao wewe. Wewe unapendwa na Mungu, uwe na wokovu wa Yesu mwenyewe ambaye ni baba yetu na kiongozi wetu wa imani safi. Imani safi. Haleluya. Yenye harufu safi kabisa. Yohana Mtakatifu sura 12. Sura ya 12 mstari kuanzia wa pili. Mstari wa pili. Yohana Mtakatifu sura ya 12 mstari wa pili hadi wa 8. Msomaji wangu, twende vizuri kabisa. Tena natamani usome.
Mtakatifu sura ya 12 mstari wa pili mpaka wa 8, nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Amina.
Basi wakamwandalia karamu huko.
Basi wakamwandalia karamu huko.
Naye Martha akatumikia.
Naye Martha akatumikia.
Na Lazaro alikuwa mmojawapo wa wale walioketi chakulani.
Na Lazaro alikuwa mmojawapo walioketi chakulani na Yesu.
Pamoja naye.
Ndiyo.
Basi Mariamu akatwaa ratri ya marihamu ya narido safi yenye thamani nyingi.
Basi Mariamu akatwaa nini? Mariamu safi.
Marihamu
Mariamu
yenye ya narido safi.
Mariamu ya marido safi. Endelea.
Akampa Yesu.
Akampa Yesu.
Akampaka Yesu miguuni.
Akampaka Yesu miguuni.
Akamfuta miguu kwa nywele zake.
Akamfuta miguu kwa nywele zake.
Naye nyumba pia ikajaa harufu ya marihamu.
Nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marihamu. Nyumba, sio chumba, nyumba ikajaa harufu ya marihamu.
Basi Yuda Iskarioti, mmojawapo wa wanafunzi wake,
Yuda Iskarioti, mmojawapo wa wanafunzi wake Yesu, ambaye ndiye atakayemsaliti, hapo bado hajasaliti, ndiye atakaye, maana huo muda bado hajasaliti.
ambaye ndiye atakayemsaliti,
Akasema, Yuda anasema, mbona Mariamu hii
akasema, mbona Mariamu hii haikuuzwa kwa dinari 300
haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini?
wakapewa maskini? Naye aliyosema hayo si kwa kuwahurumia maskini,
Naye aliyosema hayo si kwa kuwahurumia maskini. Elewa moyo wa wivu na hila huo. Amen. Si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni nini?
bali kwa kuwa ni wivu, ni wivu, ni wivu, ni mwivi,
Ni nini? Kwa kuwa ni nini? Kwa maana yake alikuwa ni nani?
mwivi.
Mwivi. Mwivi maana yake mwizi.
Naye ndiye aliyeshika mfuko
Naye alikuwa ndiye aliyeshika mfuko,
akavichukua vilivyotiwa humo.
akachukua vilivyotiwa humo. Maana yake ndo alikuwa anashika mfuko wa sadaka na matoleo mbalimbali, lakini alikuwa akiiba humo. Amen. Amen.
Amina.
Anaiba kwenye mfuko wa nini? Wa matoleo. Kwa alipoona mafuta yale marihamu ni ya thamani kubwa, akatamani yangeuzwa kwa msemo wake eti wagawie maskini, lakini alikuwa hana nia wagawie maskini, maana alikuwa na nia ya kuja kuiba tena. Endelea mbele.
Basi Yesu alisema, mwache aiweke kwa siku ya maziko yangu,
Yesu akasemaje? Akasema mwache huyu Mariamu aweke tayari kwa maziko yangu.
kwa maana maskini mnao siku zote pamoja nanyi,
Kwa maana maskini mnao siku zote.
bali mimi hamnami siku zote.
Bali mimi hamnami siku zote. Amen. Ni wazi kwamba kuna watu maskini mnao siku zote, kila kitu mnacho siku zote, ila Yesu hamnaye siku zote. Maana kuna michepuko ya kuchepuka, unamchepuka Yesu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nataka ujifunze kuhusu mafuta, si mafuta yale mengine. Yaani unaweza kusema mimi sizungumzi mafuta ya Mwamposa hapa. Amen. Mafuta ya Mwamposa yanaitwa mafuta ya upako, mafuta ya uponyaji, mafuta ya nini? Ya upako. Siyazungumzii mafuta ya upako. Nazungumzia mafuta haya marihamu yenye harufu nzuri ya kupendeza, tena yenye thamani kubwa. Yenye thamani kubwa ndio ninayozungumzia. Sasa usinikote vibaya. Simaanishi mafuta kwa Mwamposa ni mabaya, yanasaidia watu kwa ufunuo Mungu aliyompa Mwamposa. Amen. Lakini mimi leo nimetumwa nifundishe mafuta. Mafuta ambayo yanaitwa marihamu. Mafuta hayo marihamu yalikuwa ni mafuta yenye harufu nzuri, tena mafuta ya thamani. Haleluya. Mafuta ya nini? Ya thamani. Mpaka huyu Yuda Iskariot wivu kamshika kuona mafuta ya thamani yale yanamiminwa miguuni pa Yesu. Na huyu mwanamke alikuwa ni kahaba. Amen. Huyu Mariamu anayezungumza hapa alimiminia Yesu mafuta miguuni pake, alikuwa ni kahaba. Lakini kahaba huyu alikuwa anamiliki mafuta ya thamani kubwa, yanaitwa mafuta marihamu, yenye thamani kubwa. Anamiliki mafuta safi, anayamiliki huyu mwanamama mafuta safi. Na alipomtia Yesu miguuni pake, akachukua nywele, sio kitambaa, sio leso. Kama alipukutia nywele zake miguu ya Yesu, ndo akageuza nywele zake kwa kitambaa. Ni maarifa ya kuzidi watu wa sasa. Amen. Ni unyenyekevu unaozidi mtu wa leo. Alionyesha toba ya hali ya juu kuliko hata ambao muda huo walijiona wapo karibu na nani? Na Yesu. Alionyesha unyenyekevu wa hali ya juu, alionyesha toba ya hali ya juu. Hakuona thamani ya nywele zake, wala hakuona umuhimu wa mafuta yake ya thamani, ila aliona thamani kunyenyekea miguuni pa Yesu na kufanya tendo la kumpukuta Yesu miguu yake kwa nywele zake na kumtia mafuta ya thamani ambayo mpaka watu waliona wivu. Ni sadaka ya namna gani unavyofikiri wewe? Ni sadaka ya toba kiasi gani mpaka Wa maana wa watu wanaojiheshimu haonekani katika heshima kahaba kuanzia kipindi hicho mpaka kipindi hichi. Haleluya. Lakini Yesu alitambua huyu mtu anastahili heshima kwa kuwa amenijia kwa moyo wa toba, anastahili heshima ya kurejeshewa msamaha, akasamehewa dhambi zake. Hakuhesabiwa hukumu, hakuhesabiwa ya kwamba utaendelea kuwa kahaba. Yesu akasema, umesamehewa dhambi zako zote na usitende dhambi tena. Tangu hapo kahaba yule akawa mtakatifu, maana ametubu dhambi zake na amesamehewa dhambi zake. Haleluya. Na ndio maana Biblia mara pengine nakwambia kabisa, jihadhari makahaba wasije kukutangulia kwenye ufalme wa nani? Wanapotubu makahaba wanatubu kweli kweli, hawafanyi usanii kama wewe ambao umezoelea unasema nimeokoka mwaka 95, nimeokoka mwaka 72. Usitutishe na kuokoka mwaka 72, usitutishe na kuokoka 95, usitutishe na kuokoka 2008, usitutishe. Usitutishe na kuwa na umri mrefu wa kuingia kanisani. Jihadhari wewe, makahaba wasije wakakutangulia kwenye ufalme wa nani? Wa mbinguni. Maana wanapotubu wanatubu kweli kweli, wanapoacha dhambi wanaacha dhambi kweli kweli. Simaanishi kwamba nawapa pongezi makahaba, hapana, ila nakwambia jihadhari, wanapotubu makahaba watatubu kweli kweli. Angalia utubuji aliotubu huyu mtu anaitwa Mariamu. Amen. Angalia staili aliyotumia kutubu. Hakuzuilia mafuta yake ya gharama, hakuzuilia nywele zake kuzifanya kitambara au tambara la kumpukutia Yesu miguuni pake. Hakuzuilia nywele zake za samani. Achana za kwako za kipilipili, achana za kwako za kubangaiza, nywele za fana, nywele za maana, hizo za kwako achana nazo, hizo za kipilipili achana nazo, twende shambani, achana nazo. Alikuwa na nywele huyu mwanamama za maana. Amen. Mpaka zikafanyika tambara la kumpukutia Yesu. Hazikuwa nywele za kawaida, hazikuwa nywele za mfagio, hazikuwa nywele za manyoya ya kuku, zilikuwa ni nywele za maana. Woo! Say power. Hallelujah. Kwa nywele zake mwanamama huyu akazichukua, huko amepiga magoti mbele ya miguu ya Yesu, anapukuta miguu ya Yesu, amemwaga mafuta miguuni pa Yesu. Wanamshangaa waliojihesabia haki ya utakatifu, wakawa wanamshangaa waliojihesabia kwa wao ndo watakatifu, wao ndo wanastahili, wakawa wanashangaa anapofanya kile kitendo kwa Yesu. Wakasikika wakisema ya kwamba huyu mtu angekuwa nabii kweli. Wanaanza kumnanga na Yesu, Yesu ananangwa. Wanaanza kumsema vibaya, wanasema huyu mtu angekuwa nabii kweli angemuona huyu mwanamke kwamba ni mwenye dhambi na mchafu. Haleluya. Walimaanisha uchafu wa uzinzi. Haleluya. Walisahau uchafu wa vinywa vyao, walisahau uchafu wa akili zao, wakasahau uchafu wa mavazi yao, wakasahau uchafu wa mionekano yao, lakini wakatazama uchafu tu wa uzinzi, wa ukahaba wa yule mtu. Huo ndo waliouangalia, uchafu wao hawakuutazama. Lakini Yesu akasikika akisema, sikilizeni nyie, namjua huyu mwanamke, namjua huyu mwanamke, lakini angalieni huyu mwanamke tangu ameingia hapa ameweza kuniosha miguu yake, ameweza kuniosha miguu yangu kwa machozi yake, na amepaka mafuta miguu yangu na kuniandaa tayari kwa maziko yangu. Mimi nitoka nimeingia hapa, hamkunipa maji ya kunawa, hamkunipa maji ya kunawa nikanawa. Huyu mwanamke tangu nimeingia hapa alikuwa akininawisha miguu yangu. Haleluya. Mungu anaangalia matendo yako ya kuchange. Unapotaka kuchange, kumrudia ni hapo hapo. Kikubwa umemaanisha kutoka moyoni. Unapomrudia Mungu leo leo, unahesabiwa haki leo leo. Ukarudi na akakutakabali, haki ya kuwa mtu mzuri inaanza kuhesabiwa hapo. Licha kwa wanadamu watabaki na historia, alikuwa kahaba, alikuwa kahaba, huyu alikuwa mtu wa ajabu, lakini Bwana amekubadilisha. Oh, Bwana amekubadilisha. Bwana amekubadilisha. Ngoja nikwambie, wakati wanaongea wewe pengine ni mbea, wakati wanaongea pengine wewe ni mwizi wa waume za watu, pengine wewe wanakusema wewe pengine ni mchoyo.
Wamesahau wao ni wachawi, wamesahau wao wanaroga, wamesahau wao ni wasingiziaji, wanasahau wao. Wanaposahau ya kwao, Mungu anachukua divai. Haleluya, haleluya. Hivyo ninaamini wako wanaokusema vibaya, lakini ya kwao wameyafunika. Wako wanaokunanga vibaya, lakini ya kwao wameyafunika. Sikiliza mwanangu, pambana na hali yako, pambana na hali yako. Mungu ndo akuthibitishe kwamba wewe ni mtakatifu. Mungu ndiye akuhesabie haki ya kuwa wewe ni mtakatifu. Usijihesabie haki mwenyewe, usijihesabie haki mwenyewe. Acha kujihesabia haki mwenyewe, acha Mungu akuhesabie haki ya kuwa wewe ni mtakatifu, ya kuwa wewe ni mtulivu. Usijihesabie haki. Nisikilize nikwambie, utakapojihesabia haki unatenda dhambi nyingine. Utakapojihesabia haki na kujiona unastahili kuliko yule, ndipo unapozidi kuchukua mzigo wa dhambi za yule. Lakini ya kupasa uyafanye haya leo, ya kupasa uyafanye haya. Chunga ulimi wako, haujavuka bahari bado. Chunga ulimi wako na tabia yako, haujavuka ng'ambo bado, haujafika mbinguni bado. Uko duniani wewe, upo duniani wewe, unapita duniani wewe. Ni muda wa kutubu na kujirekebisha mwenyewe. Na unapotubu, usitubu kwa kusikilizia mtu, tubu mwenyewe moyoni. Na usitubu kana kwamba kuna mtu unamsaidia. Haumsaidii mchungaji, unajisaidia mwenyewe. Unapotubu unatengeneza maisha yako mwenyewe mwenyewe na Mungu. Why? Kwa nini? Kwa nini? Why umhukumu mwingine? Why unyoshe vidole kwa mwingine? Wapi ukunjwe mdomo kumnanga mwingine? Nisikilize nikwambie, hata sisi watumishi, wako watu ambao wanaona utumishi wako haufai. Hata sisi watumishi, fulani hahubiri vizuri, fulani ni wa motoni, fulani ni wa kuzimu, fulani katoka kuzimu, kana kwamba yeye ndiye aliyekupa utumishi, kana kwamba ndiye aliyekubatiza uwe mtumishi wa shetani. Sikiliza nikwambie, Mungu anasema roho ni yeye yule, lakini kuna tofauti ya karama. Kuna tofauti ya nini? Ya karama, ila roho ni yeye yule. Kila mtu amepewa karama yake, na karama yako uliyopewa itafanya kazi katika hii jamii. Kila karama inahitajika kufanya kazi katika ulimwengu huu. Watu wa Mungu ni wengi, wanahitaji kusikia habari za Mungu kwa karama tofauti tofauti na kwa vinywa tofauti tofauti. Mungu anatumia vinywa tofauti tofauti tofauti. Shida inayokukumba wewe, unapofika sehemu unajiona wewe unastahili kuliko mwingine. Ustahili wewe kuliko mwingine. Biblia inasemaje? Ni heri mtu yule amuonaye mwingine wa thamani na bora kuliko yeye. Ni heri kama utamuona mwingine ni bora kuliko wewe, kuliko ukajiona wewe ni bora kuliko yule. Waferi, unaferi. Unaferi. Wana Yesu. Sisi tunamfuata Yesu. Yesu akapokea toba ya kahaba aliyeshindikanika kwa ufahamu wa kibinadamu. Kahaba huyu hakushindikanika kwa Mungu. Kwa Mungu bado alionekana wa kawaida. Alionekana na uwezo wa kurejea na akasamehewa na akawa kiumbe kitakatifu. Lakini kwenye masikio ya wanadamu na kwenye vinywa vya wanadamu na machoni pa wanadamu alionekana ni kahaba aliyeshindikanika, hastahili. Oh, wakati Mungu anawatafuta waliopotea, ni pamoja na kuwa kahaba huko ni kupotea, ni pamoja na kuwa na tabia fulani isiyofaa huko ndo kupotea. Lakini Bwana amenituma nikurejeshe. Bwana amenituma nikurejeshe ya kwamba inawezekana kubadilishwa wewe, inawezekana kutengenezwa wewe, inawezekana kutengenezwa wewe. Na wewe uliyekuwa unamcheka huyo, wewe sio Mungu. Wewe sio Mungu wa kumcheka huyo. Wewe sio Mungu wa kumhukumu huyo. Mungu mwenyewe ndiye anayeweza kugawa hii ni mia, hii ni mia. Hallelujah. Hallelujah. Kinachosaidia watu wa Mungu leo ni neema. Hii injili ni neema. Mimi sijui leo umeamkaje, sijui umelipokutana na watu leo umesema nini, umefanya kitu gani, sijui.
Haya ili niweze kusema na kanisa. Bwana nayafunua haya niseme na wewe Mtanzania unayenisikia. Acha kuhukumu watu, acha kuwaona watu hawafai, acha kuwaona watu ni waovu kuliko wewe. Maovu yako inawezekana umeyaficha sana, una mbinu ya kuyaficha, lakini iko siku na saa Mungu atafichua uovu wako, na atakapoufichua wewe sasa pia unaweza ukakosa toba, maana ulikuwa unaficha uovu, ulikuwa una pretend umeokoka, ulikuwa una pretend unaigiza wewe ni mtakatifu. Ni bora aliyejionyesha ni mdhambi kuliko aliyejificha. Ni bora aliyejionyesha makosa yake kuliko unayeficha. Unayeficha ni vigumu kusaidiwa. Aliyekuwa peupe na uovu wake ni rahisi kusaidiwa. Asimficha maradhi kifo. Kama unasubiri ufe ndipo maovu yako yajulikane, basi utakufa na maovu yako yatatanda duniani. Badala ya kuacha historia njema, utaacha historia mbaya.